Karibu tuzungumze na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha Simba Sports Ahmed Ally atueleze tu mara baada ya kumalizika kwa mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Raja Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Walipoteza katika mchezo huo. Wanaelekea katika mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Azam FC. Kwenye mzunguko wa kwanza walipoteza kwa goli moja na sasa hivi wanashika nafasi ya pili kwenye mzunguko wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Atueleze nini ambacho wamekifanya kama maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Lakini pia kwenye klabu bingwa barani Afrika tutagusia hapo, wana mchezo mwingine dhidi ya Vipers ya kule nchini Uganda. Ahmed, habari yako?
Safi, habari kwako?
Salama. Wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tayari Simba mmeshaanza kuganga yanayofuata?
Yes, tumeshaanza kuganga yajayo baada ya mchezo wetu dhidi ya Raja Casablanca juzi Jumamosi. Moja kwa moja immediately tukaingia kambini kwa ajili ya kuganga yajayo. Tukaanza mazoezi jana Jumapili, mazoezi leo Jumatatu na kesho insha Allah Mwenyezi Mungu akituamsha salama tunaamkia Benjamin Mkapa dhidi ya Azam FC, tunaganga yajayo.
Kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kwanza kule Tunisia mmepoteza, lakini na Raja Casablanca. Wanasema ni kwa mara ya kwanza michezo miwili kwenye misimu hii minne mnapoteza. Kwa upande wa Simba, mmeshajitathmini kile ambacho kimetokea na nini ambacho mnataka kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika?
Kwanza Simba hatujacheza Tunisia.
Gine.
Changanya.
Jirigine bara sema.
Mpira matokeo yake hauna formula maalum kwamba lazima kila msimu uwe na mtiririko fulani. Mambo huwa yanabadilika. Lakini muhimu kwa yote ni kwamba tumepoteza, tumefungwa dhidi ya Raja Casablanca. Tumeanza vibaya, tumefungwa dhidi ya Horoya. Na hii haitofautiani sana na msimu fulani hivi ambao tulikwenda Kongo tukafungwa na AS Vita mabao 5. Tukaenda Cairo tukafungwa na Al Ahly mabao 5. Huo msimu unaozungumza Simba alicheza robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tulipoteza mechi mbili mfululizo. Tofauti tu ni kwamba safari hii tumepoteza mechi mbili mfululizo, moja nyumbani, moja ugenini. Lakini ni mechi mbili mfululizo. Sisi kama Simba bado tuna mipango mikubwa na mipango madhubuti kuona ya kwamba tunafanya katika mechi zetu ambazo zimesalia. Na hizi kwamba sisi ni wabogo tu kwenye mpira wa miguu ambacho ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo tunajipanga kuona vipi tunarejea tena kwenye mashindano, tufanye vizuri katika mechi zetu ambazo ziko mbele yetu. Na hesabu zetu very clear, japo ni ngumu lakini ziko very clear. Tunapambana kuhakikisha kwamba mchezo wetu unaofuata dhidi ya Vipers nyumbani au Entebbe Uganda tunafanya vizuri. Mchezo wetu tukija tutarudiana nao hapa Benjamin Mkapa tunafanya vizuri, alafu tunakwenda kwenye silaha yetu ya mwisho dhidi ya Horoya hapa hapa Benjamin Mkapa tunafanya vizuri. Nina uhakika mechi hizi tatu tukijipanga vilivyo, mnyama Simba Sports Club finali ile
Naenda
pasina wasiwasi.
Imani ilikuwa kubwa sana dhidi ya Raja Casablanca, mkiwahamasisha mashabiki na nyewe wenyewe mkiamini kwamba mnakwenda kushinda. Kwa nini imani ilikuwa juu sana?
Imani ilikuwa juu kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao, kwa sababu ya uzoefu tu. Na mimi nikwambie tu kwamba dunia nzima walikuwa wanafahamu kwamba mnyama anakwenda kushinda mbele ya Raja Casablanca. Hata Raja mwenyewe alikuwa anafahamu ya kwamba anafungwa mbele ya Benjamin, mbele ya mnyama kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kilichotokea ni maajabu ya mpira, ni maajabu ya dunia, ni matokeo ambayo yametoka sayari nyingine kabisa. Hakuna ambaye aliyatabiri, hakuna ambaye aliyafikiri, hakuna ambaye alidhani ingeweza kutokea mnyama kufa goli 3. Ni matokeo ya kushtukiza na ya kushangaza mno. Ni matokeo ambayo wana Simba na kovu lake litadumu milele.
Imani kubwa ya kushinda kwa sababu ya ubora wa timu yetu. Tunajiamini, tuna ubora, tuna uzoefu na tunafahamu namna ya kushinda. Tokea ni out of control, yani ni nje ya control ya kawaida ya binadamu, na ndio maana sisi kama Simba tumeyapokea na tunasonga mbele kuangalia kwamba huko mbele tunakoelekea tunafanya vizuri.
Wao wanasema kwamba wanashinda popote, iwe nje ya Morocco au ndani ya Morocco, na walistaajabishwa sana na mashabiki wa Simba kujaa, lakini kuwa kimya kwa muda. Hili kwenu mmelipokeaje kama viongozi ambao mlishahamasisha mashabiki waje kushangilia?
Mashabiki walishangilia kwa uwezo wao. Kilichopelekea mashabiki kuwa kimya ni matokeo tu hayakuwa mazuri, lakini kama tungepata matokeo pale uwanjani ungeshangaa sana.
Unaamini mna nafasi nyingine ya kufanya vizuri na kufika katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa?
Hilo ndilo sina mashaka nalo hata kidogo, na nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini ya kwamba hatuendi robo finali. Nitakuwa mtu wa mwisho. Yani ni rahisi mno kwa Simba kwenda robo finali kwenye kundi hili kuliko sijui gani. Yani kunywa maji, yani kitendo cha kunywa maji, kutoa maji hapa hapa ni kitendo kigumu kuliko mnyama robo finali kwenye kundi hili. Mimi naamini na ubora wa timu. Matokeo ya mechi hizi mbili yametupa umakini wa hali ya juu kwamba hatupaswi kuendelea kufanya makosa mazoea tena hata kidogo. Ninaamini tunakwenda kucheza robo finali msimu huu pasina wasiwasi.
Kuna watu wanasema kwamba ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu sasa muiache, muachie upande wa pili.
Hao lazima watanayesema kwa Mkapa hatoki Simba, huyu lazima atakuwa na upungufu wa akili. Simba tumeitengeneza hiyo status ya kwa Mkapa hatoki mtu kwa muda wa miaka 5. Tumeitengeneza status ya kwa Mkapa hatoki mtu si chini ya mechi 20 tumeshinda. Kufungwa mechi moja huwezi kuvua hiyo status kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Hiyo status itaendelea kusalia kwa Mkapa mtu. Kwa Mkapa hatoki mtu kwa Mkapa hatoki mtu amefungwa Al Ahly. Kwa Mkapa hatoki mtu haijaji sababu ya kupigwa kura. Kwa Mkapa hatoki mtu amefungwa RS Berkane, bingwa kombe la shirikisho. Kwa Mkapa hatoki mtu AS Vita Club, timu kubwa iliyokuwa bora kwa wakati. Kwa Mkapa hatoki mtu amekufa Orlando, amekufa Kaizer. Kwa Mkapa hatoki mtu amefungwa JS Saoura. Kwa Mkapa hatoki mtu amefungwa Nkane Red Devils. Kwa Mkapa hatoki mtu jaja bahati mbaya. Ni project ambayo imejengwa muda mrefu, ndani ya miaka 5 tunaijenga kwa Mkapa hatoki mtu. Kufungwa bahati mbaya mechi moja na Raja Casablanca haiwezi kuondoa hiyo status, na ndio maana anayesema tunatakiwa kuondolewa hiyo status yetu lazima na upungufu wa akili, kwa sababu hii tumejenga kwa muda mrefu, kwa muda wa miaka 5 na zaidi ya mechi 20 watu wamekufa pale. Kwa hiyo huwezi kuiondoa kirahisi. Tunastahili heshima hiyo, na sisi kama Simba tutaendelea kusema kwa Mkapa hatoki mtu mpaka pale sisi wenyewe tutakapojiridhisha kwamba sasa inatosha, tutafute mbinu nyingine ya kuita watu. Lakini kwa sasa Vipers, kwa Mkapa hatoki mtu, kwa Mkapa mtu.
Semaji, jana kama vile kuna watu walipia kile ambacho kilitokea siku ya Jumamosi.
Nani katulipia?
Mtani wenu Young Africans.
Sisi tunacheza ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi kubwa barani Afrika. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine wa kutulipia kutoka michuano, ni wale wale wa ligi ya mabingwa Afrika.
Wanasema wameliheshimisha taifa.
Sawa.
Jambo la kushukuru.
Nashukuru nini?
Umeshusha pumzi kidogo.
Kushukuru nini?
Kwamba taifa limewekwa mikono salama jana.
Sisi tumelipa heshima hili taifa kwa muda wa miaka 5.
Taifa halipewi heshima kwa mechi moja. Taifa linapewa heshima kwa consistency, mwendelezo, mafanikio. Leo hii taifa linaweza likasimama tukasema tuna robo fainali tatu ambazo zimetokana na Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye upande wa kuliheshimisha taifa, we are the number one.
Mpaka sasa hali ya kikosi cha Simba mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa mwisho, kesho mna mechi nyingine Mzizima Dabi dhidi ya Azam FC.
Yes, tuna mechi dhidi ya Azam FC, ni mechi ngumu. Yes, kwa sababu Azam na yenyewe ni timu ngumu ngumu kidogo kwenye ligi ya Tanzania, na ana wachezaji ambao wako very mature, very skillful, wachezaji ambao wana ambitions kubwa, lakini kama haitoshi wamepata muda mwingi wa kupumzika, wamepata muda mwingi wa kutulia na kufanya mazoezi ya kutosha. Na sisi tumetoka kwenye mechi ngumu, intensity ilikuwa ngumu ya mchezo ule. Kwa hiyo Azam ana advantage dhidi yetu kwa sababu ya hizo factor ambazo nimekupa. Lakini sisi kama Simba Sports Club lazima tuoneshe ukubwa wetu. Hatuko tayari kuendelea kuwaumiza mashabiki wetu. Hatuko tayari kuendelea kuona tunapoteza ule ukubwa wetu, na hatuko tayari kufungwa mechi mbili mfululizo. Yani tumefungwa na Raja alafu tuje tufungwe na Azam FC. Hatuko tayari kuona timu moja inatufunga mara mbili, yani Azam ametufunga duru ya kwanza alafu atufunge tena duru ya pili. Simba ya hivyo haipo duniani. Kwa hiyo kesho tunaingia kwa ajili ya kwenda kuchukua alama tatu ngumu, lakini tutachukua, tutawalazimisha watupe, na kama haitoshi hatuko tayari vile vile kuona ya kwamba Azam anapata faraja kupitia sisi. Kwa hiyo sisi tunafahamu ya kwamba Azam kumfunga Simba ni sherehe kubwa kwao, maana round ya kwanza baada ya kutufunga wakafanya sherehe kubwa hapo Mambos, lakini safari hii niseme tu ya kwamba tumejidhatiti kuona kwamba tunachukua alama tatu mbele ya Azam FC.
Ni kama vile mmedhamiria mara baada ya kutoka kwenye kipigo dhidi ya Raja Casablanca.
Sisi tunadhamiria kila siku kushinda kila mchezo wetu, sio kwa sababu ni Azam, kwa sababu Simba tukimfunga Azam haimaanishi kwamba tutapata faraja kwa sababu tumefungwa na Raja. Na Raja faraja kumfunga Azam wakati umefungwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, alafu umefungwa mbele watu wako wote, mashabiki wako wote. Kwa hiyo kumfunga Azam matatu kwenye bingwa Tanzania na wala sio faraja. Azam yani ni semaje, yani ni tunakamilisha ratiba.
Kuna wachezaji ambao pengine watakosekana ukiachana na wale ambao tuliona wakiingia kipindi cha pili, Moses Phiri.
Anakosekana Augustine Okrah pekee ambaye ni majeraha na atakuwa nje ya dimba kwa muda wa wiki 4, lakini wengine wote
Wako tayari. Zungumza na mashabiki wa Simba kule katika mchezo huo, lolote la kuambia na la kuwaita pia uwanjani.
Mashabiki wa Simba ngumu sana kuzungumza Simba kwa sababu wana machungu. Mimi niwaambie tu kwamba hii ni Simba yetu, hakuna mtu mwingine wa kumpa, hakuna mtu mwingine wa kumwachia, hakuna mtu mwingine wa kumsusia, ni Simba yetu. Kwa hiyo ni lazima tufanye kwamba Simba yetu kuwa salama. Unajua Simba si kiumbe hai, eh? Ni non-living organism, sio kiumbe hai. Kwa hiyo watu wote ni viumbe hai, Simba inakufa. Kwa hiyo si viumbe hai, kwa Simba iendelee kuishi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba mwenye makasi, mwenye uchungu, mwenye huzuni, kesho tukutane Benjamin Mkapa, tukutane pale tuizungumzie Simba yetu, tujadili na kwa namna gani tunaisaidia Simba yetu kuvuka hapa. Ni kubwa tukishikia hii ambayo imetokea juzi iweze kupata raha kwa kufunga Azam FC.
Shukran sana.
Asante.
Naam, tulikuwa na afisa habari wa klabu ya Simba Sport akizungumzia mchezo wao wa kesho dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Next.
Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jafet Mipango.